Yeah, ni hayo tu.
Na ninapolitizama swala zima la kipaji kwa mtu mwenye ulemavu, kwa utafiti ambao nimeufanya mimi kwa sehemu, ninaona kwamba mtu mwenye ulemavu ana vipaji vingi vyenye nguvu, yani wana vipaji vyenye nguvu, lakini wanatamani kuzifikia zile ndoto zao.
Okay.
Na sasa kwa sababu wanatamani kufikia ndoto zao, jukumu letu sisi ambao hatuna ulemavu kwa sasa, maana kama tulivyosema kwamba ulemavu upo, ulemavu wa kuzaliwa, lakini uko ulemavu ambao unajitokeza wakati wote.
Ndio. Yeah. Yes.
Unajua sisi binadamu tunaishi, hatuwezi kujua mambo ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii uko mzima, lakini kesho unajikuta uko katika hali ya ulemavu. Kwa hiyo ni swala ambalo halina kanuni, ni Mungu mwenyewe anaweza kujua namna gani ambavyo anaweza kuliweka.
Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Lakini nina tamani kuona kwamba leo hii niko na wewe hapa Jilunge Media, mtu mrefu kuliko wote Tanzania, si ndio?
Ndio, ndio. Yeah.
Wewe ni mtu mwenye urefu usiokuwa wa kawaida.
Sawa sawa.
Labda wengine wangeweza kukudhania kusema kwamba labda kwa kuwa una urefu huo labda ni mlemavu, na labda wanatamani kuwa karibu na wewe waweze kujua unaishije.
Yes.
Je, unaishi maisha kama watu wengine?
Sawa sawa.
Na je, hali yako ikoje kifikra, kimtazamo, matendo yako ni yapi?
Sawa sawa.
Kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa na siku ya kwanza nikashtuka.
Yeah. Okay.
Unaona, nikasema hiki kitu gani?
Okay.
Nikasema, nikawa na maswali mengi na kutaka kukaribia zaidi niwe uweze kunieleza undani wako. Je, huo urefu wako ambao si wa kawaida kiukweli, watu wanauonaje kwa upande wa walemavu?
Sawa sawa.
Afu nitarudi katika eneo la lingine.
Unajua Mungu alivyotuumba sisi, kila mtu kamuumba kwa nafasi yake. Na mimi ni mtu mrefu kwa Tanzania. Binafsi mimi najivunia kuwa hivi kwa sababu nishaona matunda ya na faida ya ulemavu. Kila kitu kina faida na hasara zake. Na urefu wangu una faida, pia kuna hasara ndogo ndogo, ila faida ni nyingi zaidi. Mimi huu sio ulemavu kama watu wanavyofikiria. Nafikiri katika historia mimi huwa napenda sana pia kujifunza kusoma vitabu. Miaka ya nyuma dunia ilikuwa na watu kama design kama ya mimi, walikuwa ni watu wakubwa sana, lakini baadaye sijui vizazi hivyo vilipotelea wapi. Nafikiri ni mabaki yaliyobaki baki machache ambao ndio tukatokea sisi watu warefu. Kwa hiyo mimi kuna mtu mrefu na kuna mtu mfupi zaidi. Ule sio ulemavu. Nafikiri ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anavyomuumba mtu kuwa mrefu zaidi na mfupi zaidi, pia ametengeneza namna yake ya kuweza kumfanya yule mtu aweze kuishi, kusurvive.
Sawa.
Kwa upande wangu mimi jamii inanichukulia tofauti sana. Changamoto ziko nyingi sana, na huko nyuma nikiwa kijana mdogo, kiachana na sasa hivi ambapo watu wengi wananifahamu, wakati sifahamiki, nilikuwa nakutana na maneno kama hayo ya kejeli ya mtaani. Kuna watu napishana nao naambia, "Ah, yule ni mlemavu yule, mwili wake sio wa kawaida, muone jinsi alivyo." Kwa hiyo ni maneno ambayo mimi nimekutana nayo sana na mengi mengi zaidi, lakini mimi sikuwahi kufa moyo wala kukata tamaa. Niliendelea kupambana kuishi, japo moyoni najisikia vibaya.
Okay.
Yeah.
Huyo ni The Big Julius, anajielezea kama mlivyomsikia kwa habari ya huo urefu wake. Binafsi nampenda, alafu nafurahia jinsi alivyo, napenda kuambatana naye. Lakini Julius,
Yes.
tufanye nini wewe binafsi kupitia kipaji ambacho Mungu amekupa na mahali ulipofika? Kuna sehemu ulianzia na ukafika pale, lakini kuna mtu alikushika mkono.
Yes.
Tutumie mbinu gani au tufanye nini ili tuweze kuwafikia watu wenye ulemavu ambao wana vipaji ndani yao? Na je, tutumie ushawishi wa namna gani ili kuielezea jamii kwamba mlemavu ana kipaji, ana karama, ana kipawa, anaweza kafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Ninaona anaweza kufanya kitu chochote.
Sawa sawa.
Ninaona nchi za nje zetu kule Ulaya yuko bwana mmoja anaitwa Pastor Nick. Yeye ana kiwiliwili tu, hana mikono wala miguu, lakini ni pasta ambaye anafahamika ulimwengu mzima kutokana na matendo aliyo, anaweza kuogelea, anaweza kucheza michezo ya aina mbalimbali na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini pia amekuwa ni mhamasishaji mkubwa katika ulimwengu wa kuwatia moyo wale wenye ulemavu ambao wanahitaji kutoka. Sasa tufanye nini ili kwamba kampeni hii tunayozungumzia sasa hivi ya kuibua vipaji kwa watu wenye ulemavu iweze kuwafikia walengwa, na siku ya siku huyo mtu mwenye ulemavu Aweze kukitegemea kipaji chake kiweze kumsaidia kuinua uchumi wake, lakini to prove wrong wale watu wanaosema kwamba mlemavu sio mtu wa thamani, ni wa nini sasa, hana kitu anachokiweza. Ulifikiri tutoe uhamasishaji wa aina gani uweze kuifikia jamii ambayo inaona kwamba mlemavu hawezi na kuirudisha katika eneo la kwamba mlemavu anaweza? Waone nini ili waweze kuamini na watusaidie namna gani?
Kwa mimi ninavyoona na mtazamo wangu binafsi, kitu ambacho tunaweza tukakifanya ili kuwasapoti watu wenye ulemavu, kwanza ni mimi na wewe kujitolea kuwa mabalozi.
Yeah.
Pia mimi ningechukua nafasi hii kukupongeza Madam Dina kwa hiyo foundation nzuri uliyoianzisha na kuonyesha moyo wa uzalendo kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum ambao ni walemavu.
Ndio. Ndio.
Pia kitu kingine ambacho kinaweza kikasaidia, mimi ni balozi na leo hii nawaongelea walemavu. Pia media zina nafasi kubwa katika jamii ili kuelimisha jamii. Media pia tungewaomba waandishi wote wa habari ambao wanasikiliza kipindi hichi ndani ya Jilunge Media waweze kupaza sauti kwa jamii ili waweze kutambua umuhimu wa walemavu katika jamii na kuwapa nafasi ili waweze kutimiza ndoto zao. Kuna wengine wana vipaji, kuna wengine wanahitaji kusema kitu ili jamii wasikie, lakini wanashindwa watasemea wapi.
Ndio.
So tungeweza kuwashika mkono kwa pamoja na kuweza kuwasapoti. Vile vile serikali ingeweza kuingilia kati na ikaweza kusaidia na kuwasapoti hao watu. Pia uhamasishaji wa sehemu mbalimbali, aidha kwenye mikutano, aidha mikoani au sehemu yoyote ile ambayo tunahisi kwamba inaweza ikatoa elimu nzuri kwa hao watu na kukusanya jamii kwa pamoja ili waweze kusikiliza na kupata elimu kwamba walemavu pia wana nafasi nzuri ya kuweza kufanya vitu vingi na vitu vikubwa zaidi kuweza kuiletea maendeleo jamii iliyomzunguka, pia hata na serikali kwa namna moja au nyingine.
Ndio.